Ni imani. So blessed to share this testimony that hope itakuja multiply much living testimonies from those waliona their stars so far reaching them ikiwa kaa theory. Okay. In our family nilibatika kwa the first blessing. No that fair name tena hama prika blessing. Huku nyuma nikifuata three siblings. After all, ndo when hii familia commenced to grow ka 4 day seedlings. Dada alikuwa so loving, mama alikuwa so caring, so anytime tulikosea mahali walitukosoa through kutopata kitu fulani simatambua. But I still young. Nikigrow nilifika at a certain stage, nikata hii stage ni control kile mat from stage to stage. Dolphin by then ka transformed so fishy, pesa nachezea ni chini ya maji tu, so chiki ile kufuata nyoyo za kuku ikawa so tricky. Nikalenga advices za maparu na kuchukulia kakale za parrot, huku nikiaccept advice from mabesti zangu kaki na mavu. Though life yangu ilikuwa similar that of Havoc, juu familia ilikuwa one of those akihavoc and highly anointed vessel of Christ, juu hama paru walikuwa to serve Christ niliignore. After all, I'm still young. Nikigrow, I would ask to take control. Ndo nikachukuliwa ka assignment kwa dar na hama besti akachukua nikamia home karom hata ka sometimes lata form ngesaka even if ndio kokota masos na to break in kwa hawa ya huyu source as long as tupate hiyo domo kushinda so ya kusatisfy need kushikisha weed. Though si hizo actions zilipata pressure jua times nilizinakaa temptations, but pia pressure ilifanya like an option. Na since nilidecide for the variations, ilibidi nimeshow up with the bad actions to next ndakula kamani na maparu. Na at some point nikafeel kwetu mtu avi separate after hama maparu washan separate from my closest associates, my bro na my sis. The bad thoughts kabla meta suluhisho after hard dissolvent na solute ilishika koko kamada. Nikafika some point nikaanza kumaliza zile stories za kujimada, but thanks to God ka rumors zilinipa second thoughts. So nego thoughts conclusion ikavile kujimada inge cost my mother nikaa hii maiti kujileta laana. And so time disaster imechacha ni safara kami ndio usafa survivor akiwa star, silibidi nimekimbilia church at least kutra hiyo tacha pastor kana za fanya and get in touch with the true master na the church. Anasha akaonyesha seat at the back. Pastor Kibrabo the prodigal son very home kame ras kinaya ni his dad and come back na come show you see you're still one of us, so forget about all the past na hadi waka celebrate his comeback. Na juu mwana hajifunza tajimati ya mama ijua ni lazima ka ibada juu nikusha maana niko mbele zako baba kachua kiama chukua chochote si hatia bora ubadilishe hii life kabla nikate tama. Natambua hama beste watachukua na marasmas ya gossip, that's transformation to my backbiters or from hadi group discussions vile niko chini ka soul ikiwa topic, but ndo hizi shida zote nizitie katika kaburi la sahau. Hiyo state ilibidi nimelakula dharau, ilibidi nimebevka kibogoyo kuchunyama na gams time ashakitenemit na vegetarian during drought at least satisfy these angers of life. Na juu God ni mgreat hakupitana my life to be so forgetful. Aliingilia kata akanisha with him niko divisible, so si noma hii life nikata new page akanchapa dhambi zangu si hoja hoja ni Eve natambua zaliwa kupita mateso thoughts of rejection na applicative faith kama staki. Since from recently imefungulia wengi milango za baraka, na hapo ndo when nilitambua that huyu God ako so calm design ningeamua kuplay part kawa the forecaster, even his nature ningeshindwa kuobserve. So of late ni kwake ndo nimechoose console, ndo ni guide na ni cancel. So through him nimetambua better kwa rich in soul than kwa rich ka soul. My soul ni chafu ka soil juu nikidedi my soul ndo tapa juu, but my body itabaki kuform humus with soul juu ni soil tu. So hata nikiwa insult ama spread rumors about mimi add insult, huyu God ndo star I'm insult, because let me transform his life. Truly he is the life changer. Ni imani.